Habari, kwa jina naitwa Miriam Odemba, niko hapa Zanzibar na vijana wangu wa Makachu. Kwa jina unaitwa nani?
Isaka.
Isaka, naomba uongeze kidogo sauti, wananchi wanataka kukusikia.
Kwa jina naitwa Isaka, na katika kijana ambao tunaoshiriki kuruka foro, changamoto zetu tuliokuwepo nazo ni sehemu ya kupandia pale, ni ngazi tunahitaji.
Ndio. Ndio.
Na vile vile kwamba vijana wanaoruka pale hawana bima, na chengine kwamba wanahitaji vile vile kwamba msimamizi inapotokezea tatizo kwamba tunajua vipi analimaliza.
Na wazo la kuanza kuruka lilianza lini hasa? Na Watanzania sasa hivi wanaokuangalia, una wazo gani ambalo unawaambia Watanzania, changamoto gani kubwa ambayo mnapitia wana wa Makachu?
Changamoto tunazopitia, tunaumia kama nilivyokuambia mwanzo, hatuna bima na hakuna mtu labda anatushughulikia. Yale ni mazoezi kama mazoezi mengine. Sisi hatuko kwamba kwa ajili ya mtu fulani, tupo kwa sababu ya kutangaza utalii wa Zanzibar, na vile vile tunapata maslahi yetu, ndo tunafaidika, ndo kama hivyo, lakini bima kama bima hatuna.
Na wazo hili lilianza lini?
Wazo hili ni siku nyingi, kwa sababu kuna mtu ambaye ni Yes Jamali anafanya, kwa hiyo na sisi tupo vijana tunafanya, kwa hiyo ndio kama hivyo. Sasa hivi nakaribia miaka 3 na au 4 hii kazi inafanyika. Kwa hiyo mtu yoyote, na tumefanya kazi na watu wengi tu.
Na faida zipi unapata kwa kuruka hapa Zanzibar?
Kutangaza utalii, kufanya mazoezi ni ya mwili, inakuwa ukiamka unakuwa uko vizuri. Kwa hiyo ndio tumeweka kwamba ni mazoezi, lakini na pale tuko mtu akiwa na pirika zake anafanya, ukiwepo free vile vile unaogelea. Sio kama ujaja, kuna mtu labda atasema kwa nini ujaja? Tuko kwamba ni kama kazi tulioweka kwamba mtu uko free anafanya kazi, kama yuko free anaendelea na mambo mengine.
Na hasa hasa unaiambiaje serikali ya Zanzibar inayokutazama sasa hivi?
Serikali wanajua kwamba sisi tunaruka, kwa sababu mitandao ya kijamii inaonyesha kwamba hakuna mtu aliyokuwa hajui kama tunaruka hapa, lakini serikali kwamba inatupa ahadi kwamba itatusaidia, itatufanyia hivi, itatufanyia hivi, lakini ni bado, na pengine wako katika process ya kutufanyia hiyo michakato ya kutengenezea mazingira ya kupandia pale, kwa sababu changamoto kubwa ni ngazi, watu wanaumia, lakini huwezi kumzuia mtu asiruke.
Asante sana. Kijana wako yuko hapa, kwa jina unaitwa nani?
Jina naitwa Ali Abdalla Hussein, mkazi wa Town.
Ndio.
Na changamoto ambazo tunazopitia ni nyingi sana, ni kubwa sana.
Ndio.
Yaani hata naweza tuko kwa hadithi changamoto tunazopitia, unaweza pia ukalia madam. Changamoto tunapitia pale kuruka, na ambayo inatokea mistake, mtu anaumia.
Ndio.
Ukiangalia mtu anaumia, familia inamtegemea yeye na hana cha kujisaidia. Kusaidia kwake ni kuruka Makachu kupata kiasi chake cha fedha, kufanya haja yake mbalimbali. Kuna watu wengine wameoa, wana watoto, kuna watu wengine wanasoma na pia bado wanajishughulikia na pale pale kutokana wapate nini mahitaji ya kuwezesha maisha yao pia. Na tunaomba serikali watusaidie.
Hasa kama jinsi ulivyosema, vijana wa Makachu mnakuwa mna familia zenu na pia mnakuwa mna watoto, na hii kazi mnaofanya ni kazi ya kuruka. Hasa mnaiambiaje serikali ya Zanzibar wanaoangalia sasa hivi, changamoto za hapa ni changamoto gani ambazo mbili mnaweza kunitajia vijana wa Makachu?
Changamoto ya kwanza, hatuna huduma ya kwanza. Imetokea emergency, mtu kaumia, hatuna huduma ya kwanza, hatujui mtu wa kumsaidia vipi, kaumia tumsaidie vipi, mtu kazama, hatujui sie tumsaidie vipi. Angalau imagine tokea mtu anazama pale Forodhani, na sisi kaida yetu ni kuogelea, kupiga makwaki, sio kaida yetu kumwokoa mtu.
Ni kweli.
Tunaomba serikali watoke japo huduma ya kwanza kituo Forodhani kiwe karibu napo, ili mtu akiumia ni fasta kuvajiwa huduma ya kwanza.
Kama mnavyoona hapa, Ndugu wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, mnaona niko hapa na vijana wenu wa Makachu. Mnaona matatizo ambao wameongelea, tunaomba tuyafanyie kazi. Najua watu wengi mnaangalia hapa Odemba TV. Naomba kwa kweli Mheshimiwa Rais wa Zanzibar muweze kuitikia huu wito wa watoto wetu hawa Makachu, vijana wetu wa Mapachu, eh?
Makwachu. Makwachu.
Makwachu. So tatizo kubwa ambalo wanalipitia hasa, wameomba tuweze kuwaekea ngazi. Kama mimi Miriam Odemba Foundation manager na pia ni CEO wa Miriam Odemba Foundation, ningependa kwa kweli Watanzania mnaoniangalia sasa hivi tuweze kuwasaidia hawa vijana wa Makachu, tuweze kuwasaidia. Tatizo kubwa matatu wameomba, wanahitaji ngazi na mnahitaji nini tena tuwaekee?
Tunahitaji na bima.
Wanahitaji bima, huduma ya pili. Hicho ni kitu kikubwa ambacho wanahitaji. Na huduma ya tatu kikubwa, kitu gani ambacho mnahitaji zaidi?
Mawe yaondolewe.
Kuna mawe ambayo yaliondolewa na serikali na vile vile mawe yanakuja kutokana na kiangazi au ni upepo, kwa sababu mawe yaliondolewa na serikali, baadhi yameondoka, lakini mengine yapo.
Ndio.
Kwa hiyo mawe yapo, watatu tunaweza kuwakusanya, hatujui wapi tuyapeleke. Kwa hiyo mawe yapo bado.
Sawa. Nashukuru sana. Naomba niongee pia na vijana wengine ambao wataweza kueleza changamoto gani kubwa ambayo wanapitia. Asanteni sana, nashukuru sana. Mbarikiwe. Mungu bariki Tanzania. Mungu